Sasa huko nako pia kuna ufisadi ambao unakuwa umefanyika kwa namna moja ama nyingine, na unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani sasa huku unafanyika.
Mm. Mm.
Huku unafanywa na baadhi ya waajiri na waajiriwa.
Mm. Wenyewe wanashiriki wote kwa pamoja
Wanashiriki, yani mwajiri anafanya na wewe mwajiriwa pia unashiriki. Sasa unaweza ukawa unajua au haujui kama kile unachokifanya ni unashiriki kufanya udanganyifu ambao ndo unaingia huko kwenye masuala ya ufisadi.
au haujui. Ufisadi.
Sawa sawa. Kwa namna gani? Tunafahamu kuna makato ya kila mwezi kwa ajili ya mshahara kwa ajili hifadhi ya jamii.
Ya mishahara ambayo inaenda kwenye mifuko ya hifadhi. Mm.
Kwa mfano labda mshahara wako unakatwa 10% kwa mfano, na mwajiri wako kuna kiasi ambacho anatakiwa kukuwekea pale.
Mm. Mm.
Sasa kama mshahara wako ukiwa ni 500,000, makato yake ni tofauti na mtu mwenye mshahara wa shilingi 300,000.
Mm. Sawa sawa.
Umeona? Sasa kinachofanyika ni kwamba jinsi unavyokatwa kikubwa na mwajiri ndo anavyokuwekea kikubwa.
Ndiyo.
Kinachofanyika ni kwamba uwazi unakuwa ni mdogo sana. Sio kwamba yani wewe labda mshahara wako ni 1,000,000 Lucas, lakini taarifa zako ambazo huu mfuko wa hifadhi ya jamii unafahamu mshahara wako ni 500,000.
Mm.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Na makato yako utakatwa yale kwa mshahara wa 500,000.
Mm.
Ila 500,000 nyingine haiguswi.
Ndio.
Haikatwi. Na kama wewe hukatwi, mwajiri wako pia atakuwekea kiasi anachotakiwa kuwekea kutokana na mshahara wa 500,000. Ile 500,000 nyingine imefanya nini? Imefichwa. Na mwisho wa siku sasa pale watu ambapo wanakwenda kudai mafao yao sasa. Yaani imefikia muda sasa unakwenda kudai mafao yako, unakuta hela ndogo, pesa ndogo.
Mtiti unaanzia hapo.
Sasa hizi pesa na mimi mshahara wangu mbona ulikuwa ni uko hivi? Kwa hiyo malumbano yanaanzia hapo, lakini ni kwa sababu tu kwamba hakukuwa na uwazi. Na wakati mwingine labda mwajiriwa unaona sasa kama ninakatwa kiasi hiki afadhali, yani sishtuki, sizungumzi mapema, sionyeshi kama hapa mimi nimefanyiwa ndivyo sivyo mapema, kwa sababu na wewe mwenyewe unakwepa yale makato.
Mm. Mm. Sasa manake kwa tafsiri hiyo ni kwamba Mariam, mwajiri pamoja na mwajiriwa inawezekana wanafanya negotiations kwamba bwana, mimi nitakukata kiasi fulani kidogo tu, hii nakuachia.
Nitakukata kidogo tu, hii nyingine nitakuachia.
Sasa na yeye mwenyewe anaona kwamba kwa kipindi hicho anaona okay, sawa, ili hii ibaki nyingi, sawa, pasi kujua kwamba siku atakapokuwa ameacha kazi au amestaafu, tuzungumzie hivyo, au ameachishwa kwa namna yoyote ile, kwamba kuna kipindi ataenda kule kwa ajili ya kutaka kuona, yani sio kuona, yani maana yake ni kwenda kuchukua, kupata mafao yake.
Ni sawa tu, hamna shida. Kupata mafao yake ndio.
Atakapokuja kuona tofauti, huyu kama walikuwa wamefanya makubaliano, inaweza isiwe shida sana
Na mara nyingi mwajiliwa anakuwa haelewi kile anachokifanya kama
baadaye kina athari.
kitaleta athari kwake.
Okay.
Lakini mara nyingi mwajiri anakuwa anafahamu anafanya nini pale.
So unataka kuniambia Mariam, kwa jinsi picha ilivyo ni kwamba huyu mwajiriwa baadaye akienda kule akikuta tofauti atalalamika, analalamika.
Na wanalalamika.
Aha, okay. Sawa sawa. Kwa hiyo wakati kipindi anajua kwamba sasa, lakini unajua huyo ni afadhali sana kuliko yule ambaye haambiwi. Si unaelewa?
Ni kweli.
Lakini pia baadhi ya waajiriwa na wenyewe hawana utaratibu wa kufuatilia kwamba Mariam, wewe kuna kiasi fulani unajua kabisa kwamba unakatwa.
Na una haki kabisa ya kwenda kufuatilia, ya kujua kwamba toka mwaka 2000, toka mwaka 2001 tuchukulie mfano.
Ya kufuatilia na kuangalia mwenendo wa mchango wako.
Sasa hivi tuko 2002, umewekewa 2022, unaangalia kwenda yani kwamba una haki ya kwenda kuangalia kwamba mwaka 2021 toka mwezi Januari mpaka Disemba niliwekewa pesa yangu.
2022. Mpaka Disemba.
Kwanza swali linakuja hivyo, niliwekewa michango yangu yote?
Michango yangu yote na iliwekwa namna ambavyo nakatwa.
Je, niliweka vile sawa sawa, sawa sawa na kipato changu? Kwa hilo na lenyewe ni muhimu sana, lakini kuna watu wengine pia hawafanyi hivyo.
La kwanza. Na Lucas, unajua ili ufanye hivyo kwanza ni lazima ufahamu kwamba unaweza ukafanya hivyo, kwamba wewe hapo ulipo unaweza ukatembelea mfuko wako wa hifadhi ya jamii ambao unautumia na ukapata hiyo haki ya kuangalia taarifa za michango yako. Sawa sawa. Lakini ili ufanye hivyo ni lazima pia uweze kuelewa umuhimu wa hiyo michango ambayo wewe unaona kwamba labda ni pesa ndogo tu inakatwa hiyo, haina shida. Umeona, yani kuna watu wengine tunaona tu si makato tu ya kawaida. Yani ni kama niseme kama labda kwa mfano unakatwa kwenye bima ya afya. Si unajua kwamba zile siwezi kuja kurudishiwa. Ni ile tu kadi yangu ya bima, nikiugua ninaenda kutumia hospitali. Lakini hii pesa haukatwi ikaenda kwa ajili ya kufanya kazi nyingine. Hii pesa inakatwa kwa ajili ya kukuhifadhia, yani wanakusaidia kukutunzia wewe ili baadaye utakapokuwa umestaafu, utakapokuwa umeachishwa kazi, ili uweze kupata mafao yako yale. Sasa kwanza kufahamu kwamba nikiachishwa kazi ama nikistaafu ni lazima nifuatilie haya mafao. Na ili nifuatilie lazima niwe na nifuate utaratibu 1 2 3. Na huu utaratibu ili ukamilike lazima niwe na hiki na hiki na hiki na hiki. Mtu akijua hivyo moja kwa moja ni lazima aweze kufuatilia mwenyewe tu na kuangalia michango yake na maendeleo yake koje, anawekewa vile ambavyo anakatwa, lakini michango yako inawekwa yote kwa wakati.
Fuatilia.
Kama mwaka umeisha ukaangalie kwamba huu mwaka Januari mpaka Disemba yote imewekwa. Ni ndogo sana.
Yes, lakini pia nilikuwa najaribu kufuatilia hii mifuko ya hifadhi ya jamii, baadhi yake ina namna nzuri sana. Unajua teknolojia imerahisisha mambo mengi sana. Ni kama ambavyo unasema tu, ni kutokujua tu au kutokuelewa kwamba kuna baadhi ya mifuko wana application zao, unaingia mle kwa sababu utakuwa na namba yako ya kitambulisho chako na nini na nini, unaangalia michango yako.
Kabisa. Unaingia unaangalia michango yako.
Simple. Kwa haina ulazima wa kwenda, unaenda labda pale una tatizo kweli kweli, lakini wamerahisisha hivyo.
Hivi unajua kuna watu hata ile kadi tu ya wanachama yani anaweza akawa nayo lakini hakumbuki aliiweka wapi mara ya mwisho.
Hana. Lakini sasa tukirudi sasa kwenye hiki ambacho tuko tunazungumzia, unajikuta wewe mwenyewe unajiibia na bila kujua kwamba unajikuta kwamba pia unamnufaisha.
Yaani sio kujiibia, yaani wewe mwajiriwa moja kwa moja unakuwa unaibiwa. Haujiibii.
Yani kama imetokea kwamba wewe pamoja na mwajiliwa mmekubaliana hivyo kwamba mimi sawa, usinikate hii, nipe tu yote, kwa sababu unaona unataka ni nyingi ili ufanye,
Sasa unakuwa hujui, yaani unaibiwa.
yani wewe unakuwa hujui na wakati mnakubaliana Maria.
Mnakubaliana sasa, si pale unakuwa unaona kabisa kwamba mimi nimepunguziwa nafuu ya kukatwa.
Lakini lazima ujue kabisa kwamba kama haukatwi kule hauwekewi sawa sawa.
Nimepunguziwa nafuu ya kukatwa. Hujapata sasa hiyo elimu ya kuona kwamba mimi huku kuna kitu nakipoteza.
Okay, sasa kama haujui, nazungumzia kwa watu ambao wanajua kabisa wanakaa na
Mtu mwajiri wake wanakubaliana.
mwajiriwa wake wanakubaliana. Hiyo ndo nasema kwamba wewe mwenyewe unakuwa unajibia. Lakini kama kuna mtu ambaye yeye kweli haelewi chochote kwenye taasisi yake, wala hataki kujua, anasubiri tu mwishoni atakapofukuzwa kazi au atakapostaafu ndo aanze kufuatilia, anakuwa ameibiwa, amekuwa amefanyiwa ufisadi.
Na wala hataki kujua. Sasa sijui unafuatilia nini? Twende tukamsikilize msimamizi wa mafao kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii ya NSSF anazungumza.
Jina naitwa James Galu Soigo. Natokea katika sekta ya hifadhi ya jamii nikiwa kama meneja wa usimamizi wa mafao kutoka Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Kwanza nimekuja katika mafunzo haya kama mtaalam na mtaalamu mbobezi katika masuala ya hifadhi ya jamii, na kimsingi ni kwamba ufisadi au fraud katika eneo hili la hifadhi ya jamii ipo katika sehemu kubwa inatokana na michango ambayo inakuwa waajiri hawaelezi ule ukweli, yani kuficha uhalisia wa mapato ya wanachama wetu hasa kwenye private sector. Hapa ndo sehemu kubwa inayosumbua na ambayo ina madhara makubwa, kwa maana kwamba waajiri wetu wa wengi wako kwenye private sector. Kama mnavyojua, baada ya mabadiliko ya mwaka 2018 mifuko ilitengwa miwili ya public sector na NSSF ikabaki kwa ajili ya private sector, sekta binafsi. Lakini changamoto kubwa tulionayo ni kwamba kwa baadhi ya waajiri katika private sector hawawi wawazi katika kueleza mapato ya wafanyakazi ambayo kutokana na mapato ndo makato ya michango inatakiwa itoke, na wengine wanajikuta kwamba wanatengeneza payroll mbili. Payroll kwa ajili ya kuchanga kutoa michango ya NSSF ikiwa ni 20% ya mshahara, labda anampa mtu kwamba mshahara wake ni milioni 1, anamchangia 200,000, lakini kumbe huyu mtu mshahara wake ni halisi ni milioni 5. Kwa hiyo anakuwa amemchangia kidogo, lakini pia amebaki mwajiri naye amebaki na sehemu ya ile pesa, kwa sababu kama mshahara wa milioni 5 angeudeclare wazi toka mwanzo, makato yake ni 10% ambayo ni 500,000, na mwajiri anamuongezea 10% 500,000. Kwa hiyo ina maana mchango ungekuja milioni 1, lakini mwajiri ameficha hili swala na kwa kushirikiana na mfanyakazi mwenyewe, na mchango ukaja wa 200,000, kwa maana kwamba wamedeclare mshahara kama milioni 1 badala ya milioni 5 na mchango ukaja 200,000. Kwa hiyo hapa ni eneo la ufisadi, kwa sababu mwajiri amebaki na milioni na 400,000 za huyu mwanachama ambaye amechangiwa, na hii ni collusion pia, kwa sababu mwanachama amekuwa ameshiriki katika ufisadi, yawezekana pasipo kujua, kwa sababu anaona kwamba makato yangempunguzia mshahara wake, lakini kumbe hajui kwamba anayenufaika ni mwajiri. Kikubwa tunachofanya kwanza tunashirikiana na taasisi mbalimbali kama TRA, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, pamoja na BRELA, kwanza kupata data sahihi za waajiri hawa, lakini pia tunatoa elimu. Kikubwa pia kutoa elimu ili wanachama wetu wajue madhara wanayoyapata, kwa sababu mwisho wa siku tutakapokuja kumlipa mafao yake, wengi wanakuja kulalamika pale wanapolipa, mbona mmenilipa kidogo, mimi mshahara wangu haukuwa huu. Kwa hiyo tunachofanya sasa, tunatoa elimu kwa sehemu kubwa ili watu wajue madhara yanaweza kutokana na kufisadi mchango wako. Hapo unakuta kwamba mwanachama amehusika katika kujifisadi mwenyewe, kwamba sehemu ya mapato yake amekubali yafichwe, lakini mwisho wa siku anakuja kunufaika kidogo, alafu analalamika kwamba NSSF hawajanilipa kama mshahara wangu ulivyokuwa. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa kiwango kikubwa, lakini pia tunafanya ukaguzi za mara kwa mara kwa kuangalia hata returns zake za TRA, kwa kucompare returns zake za WCF, kwa kucompare tuone kwamba uhalisia uko wapi. Kwa kweli elimu ina mchango mkubwa sana. Kuna wanaofanya wanaojifisadi pasipo kujua madhara yake, lakini immediately wanapojua madhara yake basi wanabadilika, wanakuwa hawakubaliani na mwajiri anaposema kwamba tukupunguzie mshahara kwa ajili ya NSSF. Kwa hiyo elimu hii hata leo hapa tumeona wadau walivyochangia, wengi wameeleza kwamba kuna kila sababu ya kuongeza wigo wa kutoa elimu kwa wanachama wetu ili wajue taratibu na mifumo inafanyaje kazi kupunguza hii habari ya ufisadi. Kwa hiyo elimu ina nafasi kubwa sana katika kuondoa ufisadi.
Okay, poa basi tutarejea baadaye.
Mambo vipi? Unatazama Morning Power.
Ni kila siku za wiki Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 kamili asubuhi.
Morning Power.
Haya, tumemsikia huyo amezungumza hapo namna gani ufisadi unaweza kutokea kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, hususan huu ambao tumeuzungumza kwa siku ya leo NSSF, ambako ndio unatumiwa na watu walioko katika sekta binafsi.
Na kama umetazama na kusikiliza kwa uzuri sana mtaalamu anazungumza, kuna watu wengine wanajifisadi wenyewe lakini baadaye wanakuja kugundua madhara yake. Na kama tulikuwa tumezungumza awali kwamba kuna wakati mwingine wanaweza wakafanya makubaliano. Umeelewa? Yes, kwa sababu tunajua kwamba anapunguza makato kwa anapokea karibu mshahara wote ukiacha makato mengine TRA na nini na nini. Umeelewa? Kwa hiyo anachukulia poa, lakini baadaye kuna madhara yake makubwa sana. Lakini hii tu si kwake binafsi. Inaweza kuwa pia hata kwa serikali. Lakini nimependa pia kwa sababu ya namna ambavyo pia NSSF pamoja na TRA wanavyoshirikiana pindi anapokuwa inatokea, au unajua hawa kabla ya kutokea
Kabla ya kutokea, hawa wanafanya ushirikiano wa ukaguzi na kupata taarifa sahihi za mwajiri.
Lakini hawa unajua wanashtuliwa mpaka kwenda kuomba ushirikiano na TRA baada ya kuona watu wanaenda kulalamika. Si unaelewa? Yes. So ni muhimu, lakini kama ambavyo tumesema awali kwamba wewe kama ni mwajiliwa kwenye taasisi binafsi, hakikisha unafuatilia.
Sawa. Tumeitazama hiyo kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii ya NSSF, lakini kwenye taasisi nyingi haya mambo yanatokea. Taasisi nyingine ambayo haya mambo yanatokea ni NHIF, mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Ya afya.
Na tunafahamu Lucas, mimi na wewe tutakuwa mashahidi hapa katika vituo mbalimbali ambavyo vinapokea bima hizi za afya za NHIF, baadhi yao kuna wakati mtu unakwenda labda daktari anakusikiliza, na kwa sababu yeye ni daktari na amesoma, akikusikiliza namna ambavyo mazungumzo yenu pale ya daktari na mgonjwa yanavyokwenda, anajua kabisa huyu mgonjwa anatakiwa nimwandikie kipimo hiki, hiki na hiki akapime.
Yes.
Lakini kwa sababu anatumia bima ya afya, nitamuongezea na hiki na hiki na hiki, kwa sababu baadaye yale si wanakuja kuandika, wanaenda kudai kwamba mteja wenu ametumia kiasi kadhaa kwa ajili ya matibabu.
Hiki. Yes.
Kwa hiyo anakuongezea pale na vipimo ambavyo amekuongezea maksudi kabisa, yaani sio kwamba katika maelezo yake amegundua kwamba kuna hiki na chenyewe kinatakiwa kiangaliwe, lakini amekiongeza maksudi kabisa kwa lengo la kujinufaisha. Hayo nayo yanatokea kwa upande wa NHIF.
Yeah, sema kama umesema kwamba mimi naweza nikawa mashahidi ni kwamba ukienda kama wewe unatumia bima pia, mtazamaji unaweza kuwa unafahamu hili. Sema kuna maeneo mengine ukifika pale unaweza kukuambia hivi vipimo havitumii bima.
Bima.
Sawa sawa. So na yeye huyu ambaye anataka kuongeza baada ya kuwa amekusikiliza, kuna eneo fulani anajua tu kwamba hapa hatujagota, hatujafika kwenye zuio ambao tunazuia labda tusifike mpaka sehemu fulani. Kwa hapo ndo anapata mwanya wa yeye kukuongezea. Kama ambavyo tulikuwa tunazungumza juzi, kwamba mtu anaangalia mwanya uko wapi wewe kukupiga.
Kukuongezea yeye. Au kupiga
Kwa naye ana calculate pale, naona bado sijafikia hapo. Kwa ndo maana yeye anakutafutia kitu ambacho anakutafutia kitu ambacho kinahusika kabisa na bima.
bado, yaani kiko ndani ya bima ile unaweza ukatumia.
Unaelewa? Sasa hapo ukija kutazama unaona kwamba swala la ufisadi kama ambavyo tulikuwa tunazungumza juzi, swala la ufisadi ni la mtu ambaye ana jicho la kutazama namna gani kwa haraka anaweza akapata fedha. Umeelewa? Yes.
Haya, tena tukamsikilize na kumtazama Daktari Rose Ntundu. Huyu ni meneja usimamizi wa udanganyifu, kuzuia udanganyifu, mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF.
Dr. Rose Anthony Ntundu ni Anti-Fraud Manager Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF.
Tuambie kwa ufupi tu ufisadi kwenye upande huu ukoje?
Tunapozungumzia ufisadi katika sekta ya afya, tunaangalia zaidi pale ambapo kunatokea vitendo ambapo anafanyiwa mgonjwa au mwanachama wa bima ya afya, ambapo mwisho wake yule anayemfanyia mtoa huduma anakuwa na lengo la kujinufaisha zaidi. Kwa hiyo unakuta mgonjwa anapofika pale hospitali kwamba mtoa huduma anakuwa anajua kwamba mgonjwa huyu anahitaji huduma hizi hizi na hizi, lakini anaweza kuongeza huduma nyingine zaidi kwa lengo la yeye kujinufaisha. Pale tunasema kunakuwa na ufisadi katika huduma za afya. Ukiangalia ufisadi katika sekta ya afya, mara nyingi yule anayefanya, kwa sababu anakuwa anafanya kwa makusudi, anakuwa anafahamu, lakini mgonjwa anayetendewa hawezi kufahamu kwamba anatendewa vile. Kwa mfano, labda mgonjwa amefika hospitali, daktari ameona kwamba mgonjwa huyu atahitaji kipimo kimoja, lakini daktari kwa sababu anataka apate hela zaidi, unakuta anamwandikia vipimo vingine viwili vitatu ambavyo kwa tatizo lililompeleka mgonjwa pale, unaona kwamba hakutakiwa kupima vile vipimo, ila anapima tu ili kwamba kituo kiweze kupata hela zaidi. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kunakuwa na ufisadi. Inatokea hiyo kwa sababu kituo kinakuwa kinataka kipate hela zaidi au kipate mapato zaidi. Kwa hiyo kinaona njia pekee ambayo kinaweza kufanya ni aidha kuongeza huduma kwa yule mtu ambaye anahitaji huduma kwa wakati ule. Uchunguzi unapofanyika na kubaini haya yametokea, kuna adhabu kadhaa ambazo zinachukuliwa. Kwanza kabisa, adhabu ya kwanza ni wale wanataaluma ambao wanakuwa wamehusika katika kufanya hivyo kuripotiwa katika mabaraza yao ya taaluma, na mabaraza ya taaluma yanachukua hatua za kinidhamu dhidi ya wanataaluma hao. Lakini tukiongelea kwa upande wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, pale ambapo tunabaini kwamba kuna vitendo kama hivyo, inamaanisha yale madai hatutayalipa, na pia tunaweka penalty, sio tu ile gharama ya yale madai, lakini kunakuwa na penalty ambayo inajumuishwa katika yale madai. Kwanza anatakiwa kutoa taarifa. Kwa kuangalia kwa upande wa NHIF kuna namba ambayo tunasema kwamba mteja anatakiwa kutoa taarifa pale ambapo anaona kwamba amefanyiwa vitu ambavyo sivyo, na namba hiyo ni 0800 11 11 63. Kwa hiyo hii namba anaweza akatoa taarifa kwa kutuma message au kwa kupiga simu, lakini vile vile anaweza akatoa taarifa katika Wizara ya Afya moja kwa moja, aidha kwa kufika au katika kuandika barua au katika kupiga simu. Wanasaidia kwa sababu wadau binafsi wanapokuwa wamegundua au wameibua ufisadi, inamaanisha serikali inachukua hatua na pia inasaidia katika kupunguza hivyo vitendo vya ufisadi. Ninachopenda kuzungumza kwa wananchi na kwa wanataaluma kwa ujumla, kwanza kwa wanachama wetu wa bima ya afya, tunapenda kuwasihi pale ambapo wanaona kwamba kuna vitendo vyovyote vya ufisadi vinaendelea katika vituo vya kutolea huduma, wasisite kutoa taarifa kupitia namba 0800 11 11 63. Lakini vile vile kwa watoa huduma tuna ambao wanafanya hivi vitendo, tuna wasihi na kuwashauri kwamba waache mara moja, kwa sababu vitendo hivi vina madhara kwa wale wanaofanyiwa, lakini vile vile vina madhara kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashauri waache, na wanataaluma pia ambao wanajishughulisha katika kufanya vitendo kama hivi waweze kuacha mara moja, kwa sababu pindi utakapobainika umefanya vitendo kama hivi utaripotiwa katika baraza lako la taaluma na hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yako.
Toka kumsikiliza Daktari Rose kutoka NHIF hapo amezungumza ni kwa namna gani pia masuala haya ya ufisadi na udanganyifu yanavyotokea pia kwenye mfuko wa bima Ya afya NHIF, na tulizungumza kule kwa NSSF namna gani mambo haya yanavyotokea kwa mwajiri, lakini mwajiliwa wakiwa wanashirikiana wote kufanya kwa kujua ama kutokujua, lakini inakuwa inaleta pia madhara. Sasa katika kuendelea kuyazungumza haya kwenye Kigoda tunaye mgeni hapa, na huyu ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Patems Consultants Limited, Charles Masorwa ambaye tuko naye hapa, na karibu sana kwenye studio za Dodoma TV. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Za utokapo?
Tukapo salama, namshukuru Mungu.
Ndio. Sawa sawa. Kabla umesikiliza hapa kutoka NHIF, lakini NSSF pia tutakupa picha kidogo, na kabla hatujakwenda huko mbali zaidi, kwanza tufahamu taasisi hii ya Patems Consultant Limited inafanya nini hasa, ili tuendelee huku mbele.
Asante. Taasisi ya Patems Consultancy Limited ilianzishwa mwaka 2016, tuliondoa mwaka tulioanzisha kwa majukumu matano. Kwanza ni kufanya fraud examination, kwa maana kwamba uchunguzi kwenye masuala ya ufisadi, makosa ya ufisadi. Pili, kufanya tathmini au tunasema fraud risk assessment, tathmini ya makosa ya ufisadi. Kama taasisi labda imetuita, imetupa kazi, tunaenda kufanya tathmini na kuweza kuwashauri kwamba kuna mianya gani iliyopo pale ambayo inapelekea utendaji wa huo ufisadi. Tatu, tunafanya mafunzo kuelimisha washiriki mbalimbali au taasisi mbalimbali namna gani ya kuweza kutambua mianya hiyo au vyanzo vya ufisadi, makosa kama hayo ya ufisadi ambayo ni ubadhirifu, rushwa, utakatishaji fedha haramu. Na baada hapo tukishafanya tathmini, tukishafanya nani, tunategemea baada ya mafunzo washiriki watakuwa wamepata uelewa ule unaotakiwa. Nia ni kwamba sisi lengo letu ni kusaidia serikali. Nafikiri mmesikia hivi karibuni, wiki iliyopita, serikali imesifiwa kwamba ni katika nchi ambazo Tanzania ni moja ya nchi ambazo zimefanya vizuri katika kuzuia madawa ya kulevya. Sasa hiyo ni njia, ni mojawapo ya sifa ya nchi. Kwa na sisi tuko pamoja na Mheshimiwa Rais na serikali katika kuhakikisha kwamba serikali inafikia malengo hayo. Pamoja kwamba ni taasisi binafsi, maana taasisi binafsi inatakiwa ishirikiane na serikali. Na wadau wetu na washiriki wetu wengi ni kutoka taasisi binafsi, sekta binafsi na hata sekta la umma. Hata ukiangalia workshop tunayo sasa hivi, wengi wametoka sekta ya umma, wachache tu ambao ni taasisi za fedha ndio imetoka sekta binafsi. Sasa nia hasa ya mafunzo kama haya ni kudhibiti mapema kabla kitu hakijatokea, kudetect. Ndio tunawafundisha namna gani unaweza kudetect na hata kuzuia kabla haijatokea. Unajua wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Tiba ina gharama zake, kwa sababu kitu kishatokea manake tayari wizi umeshatokea, pesa zimeshaliwa na watu pengine wanakamatwa, lakini serikali imeshapoteza tayari fedha za kutosha ambayo zingine labda kwenye miradi ya ujenzi. Maana kwenye workshop hii pia kuna ubadhirifu unaofanyika kwenye miradi ya ujenzi, sekta ya afya, mfuko wa NHIF kama ulivyosema, mifuko ya jamii, NSSF, wote wametoa maelezo hayo. Hata kwenye public sector pia imetoa mada kama hiyo. Yote hiyo ni kuonyesha namna gani inafanyika na namna gani wanaweza kuzuia. Swala msingi hapa ni kuzuia kabla ya kungoja itokee. Utokea maana yake wale wahusika wao watumiwe, wakamatwe, wapelekwe polisi, wahukumiwe, wafungwe. Maana yote ni gharama kwa serikali kuendesha kesi. Hata mtu akifungwa bado serikali inatumia gharama kuwatunza wale. Sasa sisi nia yetu ni kufanya wazuie kabla ya, ndio maana mafunzo yetu haya.
Sasa
Ya nne, kuangalia governance. Governance kama kwenye hasa Kiswahili chake governance, tuseme taasisi ile inayotuita labda inaenda kuifanyia tathmini, tunaangalia je, kuna kila taasisi tunajua ina zile code of Ethics and Code of Conduct, ambayo kwa Kiswahili chake sijui unaweza ukaitaje, utaratibu uliojiwekea kwamba kuhakikisha watumishi wanazingatia zile taratibu na sheria za nani, tabia zao. Kwa hiyo tunaangalia kama ipo, na kama ipo tunapendekeza kwamba iwepo au kama ina upungufu. Lakini ya mwisho pia sisi tunaishia kutoa ushauri, advisory au consultancy. Ndio maana taasisi yetu inaitwa consultancy. Tunatoa ushauri baada, wakati tushamaliza kazi tuandika ripoti na kutoa ushauri nini taasisi ifanye na ichukue hatua zipi kuepukana na hayo yasitokee tena.
Sawa sawa. Kwenye maeneo ambayo tayari mmeitwa kufanya kazi, mnaonaje? Hali ikoje kwa tathmini yenu ya ujumla?
Feedback tuliyopata ni nzuri. Feedback tuliyopata ni nzuri kwa sababu imewapa picha, hasa tulipofanya hii swala la tathmini, na swala ambayo tumefanya swala la tathmini, swala tumefanya mafunzo, wamefurahia sana. Na tathmini na ripoti tulizopelekea wamezifanyia kazi, zimeweza kuwasaidia kujua mianya iliyopo katika taasisi zao, na hivyo wamechukua hatua za kuweza kufanya marekebisho.
Na hiyo mianya ipo kwa kiasi gani? Hapo ndo ninapotaka kujua kwenye taasisi ambazo mmeshafanya kazi, iwe ni za binafsi ama za umma.
Zote sisi tunafanya kote, binafsi hata umma. Mianya kwa ujumla ni mingi kwenye taasisi za serikali, ukija serikalini, ukija hata kwa mfano leo nilikuwa nasikia habari ITV wametangaza halmashauri za mkoa wa Mtwara kumetokea ubadhirifu wa miradi ya ujenzi na masuala ya procurement, watumishi watano wamefukuzwa, watumishi 7 wamesimamishwa na wengine wamehamishwa, bado wanafuatiliwa kwa kuhamishwa. Ni kitu ambacho ni kwa asilimia kubwa kiko serikalini. Sasa ndio nia yetu sisi kufanya mafunzo kama haya kusaidia serikali hata taasisi binafsi, kwa sababu swala hili ni mtambuka na binadamu, kila mtu ana tabia yake, haizingatii kwamba uko serikalini, sekta binafsi au sekta ya umma. Kwa hiyo ndio tunaangalia vyote hivyo.
Asante kwa ufafanuzi mzuri na kazi ambayo mnaifanya ni nzuri sana. Nilikuwa nataka nifahamu, inawezekana kuna baadhi ya taasisi, labda tuseme kwenye upande wa taasisi binafsi, wanaweza hawajui kabisa kwamba kuna hiyo mianya, na wakawa hawafahamu kabisa kwamba kuna ufisadi ule ambao ni mdogo mdogo unafanyika. Hebu wape picha ambao wanakutazama saizi kwamba wanaweza wakawa wanajikuta ni kwa asilimia fulani wanapoteza mapato kwa mwaka mzima.
Ni kweli unachokisema, unakuja taasisi nyingi zinakuwa zijui, taratibu zipo za kuzuia na kudhibiti, mifumo ipo. Tatizo ni kwamba wakati mwingine usipofanya tathmini, ukaweka mtu kutoka nje aje kufanya tathmini. Of course kuna tathmini mifumo ya ndani, wapo wanaweza kusimamia kwa mfano wakaguzi wa ndani, lakini wakati mwingine unahitaji tathmini ya nje, kwa sababu watumishi wakati mwingine kuna swali linaloitwa la collusion, watu wanashirikiana. Hata yule anayemtegemea pengine akusaidie anakuwa ni part ya. Sasa tuifanya tathmini baadhi katika taasisi fulani, taifa tu wapelekea wakashangaa sana, wakuta ubadhirifu uliofanywa, wengine umewahusisha watumishi wao ambao walikuwa wanawaamini kwamba ni wasimamia, wanasaidia kusimamia vizuri ile miradi. Na hiyo swala limeenda mbali sana na wametushukuru na bado wanaendelea kulifanyia kazi. Kwa kweli kuweka kiwango hasa ni asilimia ngapi, lakini kwa maelezo nasema ni kiasi kikubwa.
Wao wana kuna baadhi umezungumza hapo, kuna baadhi wengine wanawezekana wametengeneza hiyo taratibu ya kufuatilia au kudhibiti. Mkifanya tathmini, hizo njia ambazo wanazitumia zinaendana na zile ambazo nyinyi mnazo kama taasisi yenu?
Tunakuwa ni tunazo. Tatizo ni kwamba ule mfumo upo lakini haufanyi kazi kama inavyotegemea.
Takiwa.
Kumewekwa mwanya, kuna mwanya umetokea pale. Huo mwanya sasa ndio tuna identify. Mfumo wa kudhibiti upo lakini mianya ni 1 2 3. Kwa hiyo mnatakiwa mzibe hii mianya ili isitokee ubadhirifu. Ndio tunachokifanya. Na kama tunaona mifumo iliyopo haitoshelezi, basi tunapendekeza pamoja na mfumo ulioweka, ongezeni mifumo ifuatayo kulingana na ushauri wetu sisi.
Tulikuwa tunazungumza hapa juzi na mwenzangu na tukawa tunajaribu kufikiri sisi wenyewe, huenda wakati mwingine hii mianya ya kufanya ufisadi Inasababishwa na hali ya maisha, kwa maana ya kipato pia wakati mwingine ambacho mtu anakipata kutokana na kazi ambayo anaifanya. Kwa kuna kiushawishi tu ambacho kinakuwepo pale cha kuona kwamba hapa kuna kifursa hiki, hebu ngoja tupige hii, tutaifanya hivi isionekane. Katika kazi zenu ambazo mnafanya, mnagundua kwamba hii na yenyewe ni sababu?
Ni kweli wakati mwingine hali ya maisha inapelekea wakati mwingine vishawishi. Mfano kwenye mada moja iliyokuwa inatolewa hapa ilitolewa na daktari mmoja ambaye mnafahamu, si ndio wenyewe mlimhoji au kwa waandishi wengine. Yeye anaelezea kazi ya lishe kwenye kuzuia na kutibu magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases. Katika mada ile akasema haya magonjwa mengine yanaweza kumsababisha mtu akapata stress sehemu za kazi. Kwa mfano, kuna magonjwa ambayo ni makubwa kama kisukari ambayo inaweza kupelekea labda figo kufeli. Sasa mtu inafika mahala gharama ya kujitibu inakuwa kubwa, binafsi anakuta anashindwa kuhimili hiyo vishindo. Kwa hiyo anashawishika kufanya ufisadi ofisini ili apate hela ya kuweza kujitibu. Kwa hiyo wakati mwingine maisha yanaweza kupelekea kama unavyosema upungufu wa pesa, kwa sababu kama mtu anaumwa anakuwa na uwezo wa kujitibu mwenyewe hawezi kushawishika kutumia hela na nani. Kwa hiyo nakubaliana na wewe pia maisha yanapelekea kusababisha watu kufanya ufisadi.
Sawa sawa. Kwa uzoefu tu nataka kufahamu kwenye taasisi mbalimbali wale wafanyakazi wa chini pengine ambao ndo pesa zinapita kwao, lakini wale mabosi naweza kusema watu gani zaidi ambao wanahusika sana na masuala ya ufisadi kwa uzoefu?
Unajua hili swala ni gumu sana. Ndio maana wakati mwingine nasema inawezekana kuna ushirikiano. Aidha watu wa chini kwa chini ambao wanajua wao wanaweza wakashirikiana bosi asijue. Wakiona na mwanya upo huo, wao wakafanya udanganyifu aina yote yule, wakapitisha pesa wakazichukua bila bosi kujua, wanaweza kufanya hivyo. Au wengine wanaweza wakasema tumuhusishe na bosi ili hata likija kufahamika bosi ajue namna gani ataitetea au ataziba isifahamike au isichukuliwe hatua.
Kuna ile ambayo yani nyinyi wafanyakazi wengine mnakuwa hamjahusishwa kabisa, lakini mnafahamu na unakuta watu wanakuambia hii ya bosi
Haya.
haizungumzwi hiyo, yani ikishakuwa ni ya bosi haizungumzwi.
Sasa ujue hiyo inatokea, lakini haianzi hivi hivi. Hata watumishi hawezi kuanza kufanya hivyo wafu akampelekea bosi pesa bila kumjua bosi yukoje na msimamo wake ni upi. Maana kufanya hivyo unaweza akakuchukulia hatua. Sasa hapo kuna aina mbili. Aidha bosi mwenyewe anaweza akawatumia wale vijana akawaambia, bana fanyeni hivi na hivi, mimi mletee mgao wangu. Kwa hiyo wakishaambiwa basi maana wanajua kabisa bosi anataka. Au wenyewe wakaanza afu wakaanza kumchokoza bosi, wanampelekea kidogo kidogo, afu wanamtizama bosi ana react vipi. Wakikuta anapokea kwa furaha, basi wanajua kumbe haina shida.
Kuna wewe kwa sababu unafanya hizi shughuli au hizi kazi, kuna misemo na statement mbalimbali kwamba rushwa haiwezi kuzuilika, ufisadi hauwezi kuzuilika. Kwa uzoefu wako unafikiri hii statement ni sahihi?
Kuzuilika sielewi mtu anaposema izuilike, yani haiwezi kuzuilika kabisa.
Yes.
Hapana.
Inawezekana.
Inaweza ikazuilika kwa kiasi fulani au asilimia fulani. Kuimaliza kabisa 100% hiyo ndio haiwezekani.
Haiwezekani.
Huwezi kuweka mifumo ya udhibiti ambayo ikawa ni 100% tight. Lazima kuna mianya. Na hata kama ukiweka mifumo ya kudhibiti mizuri, lakini bado kuna weakness, human element, binadamu. Binadamu nayo kumdhibiti nao ni ngumu. Wakati mwingine binadamu unamtegemea anakuwa ni mfanyakazi mzuri, kumbe ni mjanja, anafanya mambo yake chini chini wewe bila kujua. Unakuja kujua mbele na safari mpaka unashangaa, huyu tena. Kwa hiyo wakati mwingine ile inatokana pia na moro, wewe mwenyewe ndani, tabia ya mtu.
Yeah.
Acha kuvishawishi. Vishawishi vipi?
Serikalini mtu anataka kazi, anaweza akapewa rushwa, vipo vitu kama hivyo.
Mm.
Mtu anashawishika. Lakini wewe mwenyewe sasa binafsi ndani unathamini utendaji au nafasi uliopewa, kuizuia 100% kwa kweli ni ngumu sana.
Mhm.
Lakini unaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa.
Okay. Mhm. Sawa sawa. Na miongoni mwa kazi ambazo umeziorodhesha hapa au majukumu ya hii taasisi yenu ni kufanya pia tathmini. Hii mnaifanya mara baada ya kuwa mmeenda sijui kuchunguza au kuwawekea hiyo mifumo, au hii tathmini mnaifanya wakati gani? Kwa sababu nimeuliza hivi nataka nifahamu. Mnapokuwa mnaenda kwenye taasisi fulani, mmefanya hizo shughuli, mkirudi wanawapa feedback ipi? Hasa hasa labda kwenye eneo fulani mmeziba mianya, labda mapato yanakuwa yameongezeka kwa kipindi kile ambacho mmeenda mmewapa na maelekezo.
Unajua hapa hizo kazi unafanya wakati mwingine zinajitegemea. Mwingine anaweza kukuchukua maalum kwa ajili ya kufanya tu tathmini.
Okay.
Akupa kazi kwa ajili ya tathmini. Bwana, sisi tunataka kufanya tathmini ya mfumo wetu ya udhibiti imekaaje, alafu tupe majibu na mapendekezo.
Mm. Mhm.
Sasa tukipewa hiyo, tunakwenda tunapata kwanza documentation au documents zao zote, nyaraka zao zote ambazo zinaelezea mfumo ukoje, tuone study, afu ndio tunaenda kwenye sehemu ya kazi au sehemu hiyo ya taasisi ilipo, tunaanza sehemu moja mpaka nyingine kuangalia mifumo inafanyaje kazi.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo unapoiona ile mianya, ndio kwenye ripoti yetu tunaandika kwamba tunapendekeza moja mbili. Na wakati mwingine tunaweza kuona kabisa, wakati mwingine sasa unaweza kukuta kazi ni kubwa au unaweza kupewa sample ya miaka. Msifanye miaka mingi, ukachukua labda mwaka mmoja au miezi.
Mm.
Na kama ni taasisi na ofisi nyingi, unaweza usiende ofisi zote ukachukua baadhi tu unafanya sampling. Sasa ile madhara unayoona pale katika hizo taasisi na kwa huo muda mwenyewe anashangaa na wewe sasa kama hawa ningewapa wafanye sehemu zote ingekuwaje? Kwa hiyo lakini cha msingi hapo ukishaonyesha wewe zile weakness au mianya ile, unatoa mapendekezo.
Mm.
Sasa kuna mawili. Baada katika mapendekezo sisi tukiwapekea ripoti lazima na wao sasa wasome, wafanyie kazi na watupe feedback kwamba na mianya yetu tumeona na tunaifanyia kazi.
Mm.
Au anatuita tunakaa pamoja tunajadili, maana mengine sio tunaweza kuyaeleza kwenye maandishi.
Yeah.
Unapoongea na mtu uso kwa uso hivi, ina maana unafafanua mengi kwa urefu na kwa upana ambayo mengine unaweza kuwa sio tumeandika kwenye ripoti.
Mm.
Na baada hapo kwanza tu ukishaeleza ile mianya na vitu ambavyo pengine vimetokea, ambapo unaona kuna kitu kimetokea, kuna kitu kimetokea, tayari ile ni feedback kwake, na unamwona anavyofurahia kwako kwamba si hatukujua.
Mm. Mm. Mm.
Unaona kabisa, na baadaye anakupa vile tunaifanyia kazi kuboresha, ikiwapo mingine labda kuondoa watumishi ambao wamekuwa identified,
Mm.
au kuwachukulia hatua, anajipanga kama unaweza kuwachukulia hatua. Sisi tukitoa ushauri sasa, wao wenyewe wataamua ushauri wetu, wao ndio wataamua hatua gani.
Sawa, mtazamaji, unayo nafasi ya kuendelea kushirikiana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunafahamika kama Dodoma_TV, lakini katika nambari yetu ya simu ya 0742606093 unaweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi, lakini kupitia WhatsApp pia tunausoma hapo ujumbe wako. Na bado tuko na mgeni wetu hapa ndani, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Patems Consultants Limited, Bwana Charles Masolwa, ambaye tuko naye hapa na tunazungumza kwa upana zaidi kuhusiana na masuala mazima ya ufisadi, mianya na pamoja namna gani bora ya kuweza kuzuia. Tumekuwa tukizungumza na juzi mimi nilikuwepo pale katika mafunzo ambayo mnafanya na nilisikia kwamba inasemekana angalau 5% ya mapato ya taasisi za umma lakini taasisi binafsi duniani yanapotea kila mwaka kutokana na ufisadi. Tanzania ni sehemu ya dunia, tuko huko. Ni kiasi kidogo mtu ambaye anaweza akawa anakiona, au taasisi nyingi pia wakati mwingine hawafuatilii hivi vitu, pesa ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinapotea. Ni kwa namna gani zinaweza kusababisha hasara kwa taasisi lakini kwa taifa kwa ujumla?
Unajua ukisema 5% ndio kufikiri ndogo. Sio ndogo. Hiyo tathmini wanaofanya unakuta ni taasisi za nje za kimataifa ndio wanafanya tathmini.
Wamezingatia labda baadhi ya nchi au nini, wanatoa 5%. Lakini volume ambayo labda umeifanyia tathmini, kwa mfano ukisema bajeti, wengine wanasema ni 5% labda ya GDP. Sasa 5% ya bajeti yetu ni trilioni ngapi? Sasa upiga 5% sio hela ndogo. Ni hela nyingi. Kwa hiyo ina maana ikiwa ni asilimia kubwa kiasi hicho, ni hela kiasi kubwa hicho, ina maana tayari umeshapunguza hela ya serikali ambayo imelengwa au imebajetiwa kwa matumizi kwenda kufanya labda miradi ya ujenzi. Sasa ina maana kwa mfano miradi ya ujenzi barabara, hela ikawa imechukua au watu wamefanya ufisadi, wamechukua pesa kiasi hicho au zaidi hapo, kwa sababu hii ni tathmini na unategemea nini, unaweka tu ile picha. Sasa ina maana barabara ambazo zimekusudiwa kujengwa zitafikia kiwango kinachotaka, kwa sababu ile pesa haifiki ya bajeti iliyowekwa kwa ajili ya miradi haipatikani yote, nyingine imeibiwa, imechukuliwa na mafisadi. Kwa yule mjenzi au contractor, ina maana itabidi alazimishe amalize kazi akabidhi, lakini moja kwa moja itakuwa na kiwango. Kwa maana nyingine niseme kwamba malengo yale yaliyowekwa labda na serikali hayatafikiwa, lakini pia hasara hata kwa taasisi pia na wao malengo yatakuwa wamejiwekea pia yanaweza yasifikiwe. Unajua mara nyingi kwenye taasisi iwe za serikali au binafsi, vijana au wafanyakazi wanaofanya vitendo hivyo alafu akawa asionekane, lakini watu wengine wakamfahamu kwamba bwana anapata pesa nyingi kwa sababu ya ufisadi au ujanja anaotumia ule ofisini, udanganyifu. Mara nyingi watu wana tendency ya kumsifia mtu. Anasema wewe bwana umefanikiwa sana. Wewe ulio naye ofisi moja ambayo hufanyi hujafanikiwa, wanakuona wewe mjinga. Sasa hiyo ni madhara, kwa sababu ina maana unaweka ushawishi ya makosa yale yaendelee. Yaani unashawishi na watu wengine ambao hawajafanya wafikirie kufanya. Na matokeo wakifanya, ina maana ile kosa linazidi kupanuka na hatimaye pesa inazidi kupotea nyingi, na malengo yaliyokusudiwa yaweze kufanyika, kufikiwa, kama ni kwenye miradi, kama kwenye mifuko ya jamii. Nadhani.
Sawa sawa, muda wetu unazidi kusonga mbele na unazidi kututupa mkono. Nadhani hapo umezungumza pia kwa uzuri kabisa namna gani taasisi zinaweza zikawa zinajitengenezea hasara pia pengine pasipo wao wenyewe kujua. Mnafanya mafunzo ambayo yameanza tangu Jumatatu na yanahitimishwa siku ya Ijumaa. Matarajio yenu ya watu ambao mlitarajia wafike pale na waweze kupokea hii yamekuwa sawasawa ama yamekuwa tofauti?
Matarajio yetu sisi yatafikiwa. Matarajio yetu ya lengo ya mafunzo haya tunaamini yatafikiwa. Yamehusisha watu kutoka serikalini, sekta ya umma na sekta binafsi. Na hasa kwa sekta binafsi ambayo tumezihusisha ni taasisi za fedha, mabenki hasa. Kwa nini? Kwa sababu unajua hata sekta binafsi hizi zinafuata sheria iliyoundwa na serikali. Serikali ndio inatengeneza sheria na kanuni na miongozo ya kusimamia na kuendesha sekta zote hata za binafsi. Kwa hata kama unafanya sekta binafsi lazima ufuate sheria na kanuni zinazotengenezwa na serikali. Na bado mamlaka za usimamizi, yani regulators, unakuta ni za serikali. Kwa mfano mabenki ambayo umehudhuria, Benki Kuu ya Tanzania ndiyo mamlaka ya usimamizi ambayo ni chombo cha serikali ambayo ndio kinasimamia. Kwa hiyo inapotoa miongozo, ina maana wale wafuate biashara katika misingi na miongozo iliyotolewa. Pamoja na hayo, kunatakiwa pia watoe taarifa wanapoona makosa yanafanyika serikalini, ili serikali iweze kujua na kuweza kudhibiti hiyo mianya au kuchukua hatua zinazostahili. Kwa mfano haya mabenki wakiona makosa haya ya ufisadi, kama ni kosa kabisa wameliona, natakiwa watoe taarifa kwenye vyombo vya kusimamia sheria ili waweze kuchukua hatua na hatimaye kukamata wahusika na pengine kuwahi kuzuia zile pesa kuzirudisha serikalini. Lakini pia hata unaweza wakaona miamala mingine, kuna chombo hiki cha kudhibiti fedha haramu Sheria zake inawataka hawa kama wanachukua kama watu wa taarifa, wakiona miamala shuku, yani suspicious transaction, wanahisi kwamba huyu mteja huyu hii huenda anaiba, hii sio sahihi kwake, wanatoa taarifa. Nia ni kuwahi kudhibiti kabla haijafanyika. Kwa hiyo nia ni hiyo, na tunaamini kwamba itasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kudhibiti hii makosa kama ya ufisadi kutokea.
Sasa tunakushukuru sana kwa kuja, tukupe nafasi ya mwisho kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa hizi taasisi binafsi na za umma. Neno lako la mwisho, wito wako ni upi?
Wito wangu, tunaiomba serikali kwanza iweze kutumia taasisi kama hii PATEMS kuweza kupata mafunzo. Nje ya mafunzo pia nayo ni njia mojawapo ya kudhibiti, kwa sababu unajenga uelewa kwa wahusika washiriki ambao wanatoka taasisi mbalimbali. Wanapopata uelewa ule, ina maana wanaweza kufanyia kazi kule sehemu zao za kazi. Kwa mfano, umesema huyu mtoa mada wa mfuko wa NHIF, bima ya afya ya taifa, ameeleza mianya inayofanyika kule, wakati mwingine inahusisha watumishi. Ule ubadhirifu mwingine unafanywa na watumishi. Sasa mtumishi anaposikia mada inatoka kama ile, ina maana atajua kumbe tunajulikana sasa. Itamfanya sasa ajue kwamba ajirudi. Au ameeleza kabisa wakati mwingine kwamba wakati mwingine hizo hospitali au pharmacy binafsi mtu anapoenda kutibiwa kuna tatizo, wakati mwingine hizo hospitali zinaongeza gharama bila wewe mgonjwa au mhusika kujua. Anayepeleka madai kule anaongeza kiasi. Sasa ameeleza kwamba inatakiwa hata wewe uangalie gharama zinazopelekwa kule, ukiona kama unayo sahihi ulalamike, utoe maelezo kwamba si kweli. Ametoa mifano kwamba kuna mtu alisema milioni ngapi? Milioni, hapana, mimi sijatumia hela zote hizo. Mimi sijapimwa hivi vipimo hivyo wamesema, nimepimwa vipimo vichache. Unaona, inatoa uelewa. Kwa hiyo hata mtu anayesikia anasema kumbe inabidi sio uende tu kutibiwa afu unaondoka. Kumbe inatakiwa pia ujue vitu kama hivyo uweze kutoa taarifa. Kwa hiyo inapunguza vitendo kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini na tumefanya sisi sekta binafsi lakini na sekta ya serikali. Kwa hiyo tunaamini tunaisaidia serikali kufikia malengo, na hasa Mheshimiwa Rais anapopambana na mambo haya ya ufisadi. Nafikiri mnajua kwamba serikali ili mwaka 2016 walipobadilisha sheria walitengeneza ile mahakama wanaita ya mafisadi, lakini ingawa watu wanaita mafisadi, lakini hasa uhujumu uchumi. Ni yote hizo ni njia za serikali kupambana na mambo ya ufisadi, kupunguza na hasa kudhibiti ufisadi. Sasa sisi tunapotoa hii elimu maana yake ni kwa sababu tunahusisha watoa mada ni wale wanaotoka kwa taasisi zenyewe husika ambao wanajua misingi na makosa yanayofanyika na mianya iliyofanyika. Kwa hiyo anatoa mifano halisi ambayo inasaidia washiriki kuelewa na kujua kumbe natakiwa nifanye nini ili kitu kama hiki kisitokee, na kusaidia serikali pia kudhibiti fedha zake na kufanya matumizi yanayotakiwa na kufikia malengo yanayotakiwa. Na hata taasisi binafsi tunaomba pia wanaweza kutumia taasisi kama ya kwetu, taasisi ambayo tumefanya tathmini kwao, wameona matokeo yake. Bado taasisi nyingine hazijaijua hii taasisi ya PATEMS Consultancy Limited ni msaada mkubwa sana hata kwao. Wanaweza wakaitumia, wakatumia. Sisi tuna wataalamu wafanyakazi pale, lakini pia tunatumia tunaita resource persons kutoka sekta mbalimbali ambao ni waliobobea, ambao wanasaidia pia katika kutoa mada. Tunaalika katika kutoa mada mbalimbali ambayo hasa yanagusa watu na sekta zenyewe muhimu.
Asante sana kwa kuja, tunakutakia kila la heri katika harakati hizi.
Asante sana.
Asante mtazamaji, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa PATEMS Consultants Limited, Charles Masolo, ambaye tumekuwa na mazungumzo naye hapa. Naamini kabisa kwamba kuna jambo ambalo umejifunza. Tayari ni saa 3 kamili asubuhi, sisi hatuna la ziada. Kesho tena tutakutana hapa kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Mimi ni Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi. Tunakutakia asubuhi njema.